Hapo penye nitafanya.
Lakini Titus, unataka mimi nikwambie ukweli kama mwanamume?
Niambie, ongea kama mwanaume, kama wanaume.
Nikwambie tu ukweli ukweli, bila kuficha, ukweli tu bila kuficha.
Eh. Eh, kabisa.
Bwana Titus, ukiona mwanamke amekula fea mara mbili mara tatu
Na sio pesa kidogo,
na sio pesa kidogo,
kwao ni mbali.
na kwao ni mbali, amekula mara tatu mara nne ikiendelea,
Ya. Haipana, ni mara mbili.
hata kama ni mara mbili,
Na pesa kidogo kidogo za kununua nini nini, kama almost kama 7000 kuendelea.
basi tulia nikwambie, ukiona mwanamke amekula fea yako mara kadhaa na hizo pesa kidogo kidogo vile umesema, huyo ameenda.
Na si angeniambia juu asubuhi tulikuwa tumeongea naye, anasema nitume transport, nitume akuje.
Unaambiwa nini na wewe ushageuzwa Central Bank? Wewe sasa ni Central Bank. Eh?
Najua mimi nampenda sana huyo mama, nampenda sana huyo mama sana,
Hiyo sasa wewe ni kuchunwa tu, kuchunwa tu. Eh?
nampenda sana.
Ndio najua unampenda, ndio maana yeye pia anachukua hiyo nafasi ya kukukula. Eh?
Juzi niliongea na sister yake nikamwambia nataka kwenda nyumbani kwao, nikaongea na mama yake nijue sasa venye sasa ni mambo yangu itakuwa sawa juu sisa yake ndio kipinganizi ilianza na sisa yake.
Mm.
Kuwa nasikiza sisa yake tukiwa hapa kwa nyumba, anamwambia nataka unifanyie hii, unitumie hii, unipatie hii, sasa ukuje sasa tuonane, kuja kwa nyumba. Ni kama nashindwa, sisa yake ndio amemuoa, ni mimi.
Wewe ulikuwa umegeuzwa mahali pa kula, na ndio maana hata dadake pia anajaribu kutafuta vile yeye pia afaidike. Huo ndio ukweli wa mambo, ndugu yangu bwana Titus, hatutaki kuficha. Mimi siwezi kuficha.
Juu tukiwa stage nini, nikiwa kwa nyumba sisa yake alipigia simu akaniambia endea bibi yako ametoka, muendee stage, asikae sana kwa stage. Kumbe wanajua chenye wanafanya. Mimi nikaenda stage kukaa hapo, mimi nikashindwa, mataimu yangu inaweza na waste mataimu kwa stage.
Mm. Mm.
But lakini si nilianza kuwapigia simu tu kuwa call kuwa call, sisa yake anachukua sasa, lakini yeye hakuwa anachukua saa hizo, alirudi kuchukua simu yangu baadaye.
Okay, kwa hivyo Titus, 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 wacha hiyo story. Wewe jipange, lakini in the meantime wacha nipatie wanajambo wa kupatia ushauri, labda wana maoni tofauti, lakini mimi nishakwambia.
Ekuwa nisaidie na maoni, jue niachane naye kabisa ama itakuwa aje?
Mm. Mm.
Juu mimi huyo amenipeleka mbio kimfuko, fedha, nini, mavazi. Hata kama sio hivyo, arudishe chochote kile nimemnunulia, chochote anirejeshe.
Ah, hiyo haiwezekani.
Hiyo sahau bana. Hiyo sahau.